Kisa cha James Leininger, mtoto aliyekumbuka maisha yake ya zamani. Kulikuwa na familia ya kawaida kabisa huko Marekani. Hakukuwa na jambo lolote la ajabu hadi mtoto wao mdogo alianza kuota ndoto zisizo za kawaida. Mtoto huyo aliitwa James, alizaliwa akiwa mzima, mwenye furaha kama watoto wengine. Lakini alipofikisha umri wa miaka 2 tu, maisha ya familia yake yalibadilika kabisa. Ndoto za kutisha zilianza. Kila usiku James alikuwa anaamka kwa hofu kubwa, alikuwa akipiga kelele, "Ndege inaungua, siwezi kutoka, nisaidie." Wazazi wake walidhani ni ndoto za kawaida za mtoto, lakini kulikuwa na kitu kilichowashangaza zaidi. James alianza kusema mambo ambayo mtoto wa miaka 2 hawezi kuyajua kabisa. Alitaja vita na ndege kwa ufasaha. Siku moja akiwa anacheza na toy za ndege, James alisema, "Hii sio jinsi ndege inavyofanya kazi. Injini inapaswa kuwa hapa." Baba yake alishtuka. Mtoto mdogo kama huyu angejuaje mambo ya kiufundi ya ndege? Kadri siku zilivyopita, James alianza kutoa maelezo zaidi. Alisema alikuwa rubani wa ndege ya kivita, alipigwa risasi na ndege ya adui, na alisema ndege yake ilianguka baharini, na alitaja jina ambalo halikuwa la kawaida. Mimi nilikuwa James, mwingine alikuwa James Aston. Uchunguzi ulianza, baba yake akiwa na wasiwasi lakini pia na hamu ya kujua ukweli. Alianza kufanya utafiti. Alichunguza kumbukumbu za vita za zamani, hasa kipindi cha World War II, na hapo ndipo mambo yalipoanza kuwa ya kushangaza zaidi. Kulikuwa na rubani halisi aliyeitwa James Aston Jr. Alikuwa rubani wa ndege ya kivita na alikufa baada ya ndege yake kupigwa na kuanguka baharini. Vipande vilivyoungana. James mtoto alianza kutoa maelezo ya kina zaidi. Alisema ndege yake iliruka kutoka kwenye meli ya kivita. Alitaja jina la meli hiyo, alitaja rafiki yake aliyekuwa rubani pia. Baba yake alipofuatilia, majina yote yalikuwepo kwenye rekodi halisi za vita. Hii haikuwa bahati mbaya tena. Kumbukumbu zilizozidi umri wake. Kilichowashangaza zaidi ni jinsi alivyokuwa anaelezea tukio la kifo chake. Walinizunguka, nikajaribu kutoroka, lakini walinipiga, ndege yangu ikaungua, ikaanguka ndani ya maji. Alikuwa akisema kwa hisia halisi kama mtu aliyewahi kupitia tukio hilo. Familia ilibaki na maswali. Wazazi wake walijaribu kumsaidia, wakampeleka kwa wataalamu, lakini hakuna aliyeweza kutoa majibu ya moja kwa moja. Je, hii ilikuwa ni ndoto tu au kweli mtoto huyu alikuwa anakumbuka maisha mengine? Wengine waliamini hii ni mfano wa reincarnation, wengine wakasema ni akili ya mtoto aliyeunda hadithi. Lakini ukweli mmoja uliendelea kubaki: maelezo ya James yalilingana sana na historia halisi. Mwisho wa ajabu, kadri alivyokuwa, ndoto zake zilianza kupungua, kumbukumbu zikaanza kufifia, na siku moja alikoma kabisa kuzungumzia maisha yake ya zamani, kama vile alikuwa ametimiza kusudi fulani. Swali lililobaki, je, inawezekana kweli roho ya mtu kurudi katika mwili mwingine au akili ya binadamu ina nguvu ambayo bado hatujaelewa? Kwa sababu hadi leo kisa cha James Leininger kinaendelea kuwa moja ya mafumbo makubwa duniani. Hii ni PallanGyo TV, nitarudi tena, hakikisha umesubscribe.